Naam, assalamu alaikum na habari za wakati huu mwanamichezo popote pale ulipo na mtazamaji wa Azam TV, bila shaka hujambo, na nikualike kwa kusema karibu sana katika kipyenga cha mwisho, wakati na muda mwafaka kabisa kwenda uwanjani kutazama matukio yote ambayo yatakuwa na ukakasi kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara na michezo ambayo imechezwa hivi karibuni. Naye kualika mimi naitwa Hassan Ahmed, lakini niko na mtaalam hapa na ndio Pilato wetu katika kututoa ukakasi, Osman Kazi. Habari za wakati huu bwana?
Alhamdulillah, hali yako Sheikh?
Mambo yanasemaje?
Mzima kabisa.
Alhamdulillah, niko vizuri.
Sawa sawa, lete habari
Kipyenga cha mwisho inaonekana leo kitakuwa ni cha moto sana
ya kwa upande wa timu, kwa upande wa timu, sio kwa upande wa waamuzi.
kwa upande wa timu. Waamuzi wamefanya
Waamuzi wa round hii ya pili
kazi yao.
sana, yani they were at the peak of refereeing. Yani kama Ahmed, tuwe wa kweli, if this is the performance wao wataenda nayo, ligi ya mwaka huu tamu.
Kwa nataka kuniambia raundi hii ya pili ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara waamuzi wamekukosha kweli kweli.
Yani kama kuna neno zaidi ya gorgeous, zaidi ya gorgeous, basi ningewapa hiyo
Hayo na mengine mengi mtazamaji unayopata kwenye kipyenga cha mwisho. Tutakupitisha kwenye viwanja mbalimbali kote kote huko kujua yale ambayo yatakuwa yamejiri na kuchukua nafasi, lakini kubwa tunatazama michezo ambayo imepigwa ndani ya weekend iliyopita na hasa kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Mimi ni Hassan Ahmed kama ambavyo nimekutajia hapo awali, lakini nipo na Osman Kazi. Kazi, tuanzie kwenye mchezo wa Mtibwa ambao walikuwa nyumbani na waliwaalika mabingwa watetezi na mabingwa mara tatu mtawalia Simba Sports katika uwanja wa Jamhuri pale Morogoro. Mtibwa ndio ambao walikuwa wenyeji katika huo mchezo, na Kazi, kama utakumbuka, katika mchezo ule Mtibwa ndio ambao walikuwa wa kwanza kabisa kupata bao, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 1-1.
kabisa. Hassan, naomba niweke vizuri, nani alikuwa wa kwanza kupata goli?
Mtibwa.
Ah, she wangu, taratibu bana, ngoja ngoja nikupe ushahidi. Unajua kipenga cha mwisho tuna kwa ushahidi ndo sisi ndo wenyewe bana.
Sawa, sawa. Sawa, Mtibwa ndio walikuwa wa kwanza dakika ya 47, 45, 45.
Dakika ya ngapi? 45, 45, au sivyo?
Sawa. Hilo hapo.
Nani kapata goli?
Muzamil Yasin Saidi, mchezaji wa zamani wa Mtibwa na sasa ni kiungo wa Simba huyo.
Kwa hiyo wa kwanza kupata goli alikuwa nani?
Ni Muzamil Yasin akiipatia bao wa Simba na sio Mtibwa.
Wa timu gani? Na sio Mtibwa, sio? Ndo ushahidi wenyewe. Lakini sasa hebu tuangalie goli yenyewe vipi? Ahmed, hii goli ina kasoro. Hii goli ina kasoro.
Goli kasoro gani Osman Kazi? Mbona unataka kuanza mambo yako mapema wakati Muzamil alikuwa ndo akajiweka rehani?
Ah, Sheikh, goli mbona nani?
Mbona goli halina wasiwasi bwana?
Sikiliza Ahmed. Wanasema katika upatikanaji wa goli kama kuna uvunjifu wote wa sheria. Sasa mimi nimepigiwa, nimeletewa salamu, sijapigiwa simu sasa, nimeletewa salamu. Bwana, Mzamiru ule mpira kauchukua kwa mkono wa Mungu kama goli la Maradona.
Kazi.
Tuangalie.
Sawa, tuone wote.
She, mimi nimesema mimi kwa ushahidi ndio hivyo tena.
Tuone wote. Sawa, tuone wote.
Hukosi. Na okay, tuache shoti hapa. Hii anaonekana akiwa anafunga. Lakini goli
Makosa kabisa ya Baraka Majogoro.
huu mpira amechukua, ameuchukua chukuaje?
Sawa.
Tuangalie hiyo.
Sawa. Hiyo hapo.
Wanaanzisha. Unaona? Hujaona mkono tap?
Kazi. Hebu twende taratibu, twende taratibu.
Hamna mkono hapo. Nikupeleke taratibu.
Taratibu, twende taratibu Kazi.
Nikupeleke taratibu Sheikh.
Taratibu twende.
Na ikibainika
Ikibainika mimi naungana na wewe, wewe si ndio Pilato wangu.
hapa angekuwa Ahmed Ali hapa.
Hiyo hapo.
Ah. Bwana, goli zuri ile.
Goli zuri.
Yeah, nilifuatilia na ukiangalia sasa kwa haraka unaweza ukasema kachukua kwa mkono, but
Kuna mkono bwana Kazi.
mkono upo?
Mkono upo.
Upo mkono?
Mkono upo.
Mkono?
Lakini kwa haraka haraka ukiwa uwanjani na ukiwa kwenye movement kama hiyo huwezi kuona.
Ngoja, mkono upo eh?
Mimi nafikiri kwa faida ya picha za marejeo utakuwa kuna mkono. Tunaona kama kapeleka mkono kwanza kabla kugonga na kichwa.
Aya, subiri bwana. Unajua sisi huwa hatukosagi ushahidi.
Kazi, wewe si ndo Pilato?
Subiri bwana.
Ngoja mimi nije hapo tuone.
Mguu wa Baraka Majogoro uko unafanyaje hapo?
Baraka Majogoro. Unataka kuinuka kwenda usoni.
Kwenda wapi? Na mpira uko wapi hapa?
Mpira upo eneo la kichwa Yaani upo katikati ya kichwa upande wa Muzamil Yasin.
Sawa.
Sawa.
Sasa tuondoe hiyo kwanza, bado kidogo,
Haitaki hiyo.
ishakubali.
Nimekubali eh?
Mpira hapa uko usawa wa nini?
Usawa kichwa bado mpira upo usawa kichwa.
Mpira uko usawa wa kichwa, au sio?
Usawa kichwa. Tena kwenye kichwa cha Muzamil Yasin.
Na mguu wa Baraka uko wapi?
Baraka Majogoro upo umenyanyuka tayari kwenye uso.
Unaenda kwenye, sasa unategemea mikono hapo itaenda wapi?
Lazima itenda uso kwenye ziba usoni.
Haya, sasa tuanze nakupeleka taratibu.
Taratibu. Alicheza na kichwa.
Amefanyaje?
Tusumbue mahakama. Ameucheza na kichwa.
Lakini kwa haraka,
Unaweza ukasema aliucheza na mkono.
umeona ile mikono imekuja kublock ule mguu wa Baraka, wakati huo tayari ashau.
Ni dhahiri unaweza kusema mguu wa Baraka Majogoro ashaucheza na kichwa.
Kwa hiyo hapakwepo, hakuucheza mpira kwa mkono, bali aliucheza mpira kwa mguu,
Kwa hiyo tutamsifu Mzamiru hapo kwa kile ambacho amekifanya na mwamuzi pia.
na mwamuzi pia. Haya Sheikh
Kazi hii tamu sana ilikuwa hii. Hii bana imeonyesha ukomavu kwa kiwango gani, ndio?
bwana, pamoja na kwa nimesema marefari
Ndani ya wiki hii iliyopita.
sawa, lakini kuna kategori ya marefari
Lakini rafiki yangu hapo hapo, rafiki yangu nani huyu Masau Bwire, yeye analalamikia waamuzi katika mchezo wao waliocheza kule.
aje nimpe semina. Bwana, kuna haja ya kumuita tena Masau Bwire hapa.
Masau Bwire mechi
Alikuwepo hapo kwenye nani episode ya 100 ya kipyenga cha mwisho, alikuwa mmoja wa waalikwa hapa. Ina
Asema mechi yao bwana refa amepuyanga puyanga kidogo.
Ruvu Shooting na nani ilikuwa?
Ilikuwa na Ihefu. Waamuzi.
Shehe wangu tunaye hapa.
Tuendelee, tunaye.
Ninaye hapa leo. Masau leo niko
Amesema mwamuzi amepepesa pepesa kidogo.
nitamleta hapa leo.
Utamleta eh?
Nitamleta huyo referee hapa.
Sawa, sawa.
Sasa tunakuja upande wa assistant referee.
Sawa.
Umakini inabidi uongezeke.
Umakini.
Yeah. Unajua kazi ya assistant referee, shehe wangu, tuwe wa kweli. Haswa marefari wetu, ma assistant referee wetu wana changamoto kubwa sana. Changamoto yenyewe inatokana na mchezo wenyewe sasa hivi ulivyokuwa wa kasi.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo yani hutakiwi kupoteza concentration hata kwa sekunde 5. Kwa sababu ukipoteza concentration kwa sekunde 5 ndo hichi kinachotokea.
Sawa sawa. Pia mpira ni mchezo ambao unakwenda haraka sana. Kwa hiyo ukipoteza umakini
Sawa bwana. Unaona hii?
ndio.
Mpira hapa tayari umeshatoka kabisa. Yaani umeshatoka, Chama ashaupiga mpira kuelekea
Ndio, ndio. Kwa Mtibwa, kwa la Mtibwa ambapo namuona kuna Miquissone, kuna John Bocco.
kwenye goli la yeah. Sasa angalia kinachoendelea hapo. Imeondoka. Sawa?
Ndio.
Anautuliza mpira nani? Luis Miquissone.
Louis Miquissone.
Na umeona position aliyotuliza. Nini kilichokuwa kinafuata hapa?
Ni kushoot.
Eneo lililopo clear goal scoring opportunity. Kama Soya angeweza kushoot,
Akatoa pasi.
angetoa pass kwa John Bocco hapo, au sio? Either way.
Yes.
Lakini hiyo yote imekatwa
Na line one.
na assistant referee line 1.
La assistant referee ama mwamuzi mwambata.
Sawa? Yes. Sasa tuangalie, was it Luis Miquissone alikuwa offside?
Offside.
Obviously Luis hakuwa offside hapa, kwa sababu wakati Chama anaupiga mpira waliokuwa kwenye offside position, clear offside position ni John Raphael Bocco pamoja na
Mpira. Na Kagere
hiyo ilikuwa dakika ngapi? Yeah, huyo alikuwa Kagere.
ya 69. Ni Medi Kagere.
Lakini Luis Miquissone namba 4 hayupo kabisa.
Alikuwa
Na nini kinachoweka Luis Miquissone onside? Niangalie kisigino cha beki wa
Beki wa Mtibwa. Namuona Majogoro pia alikuwepo hapo.
Lakini Majogoro hajasababisha Luis Miquissone kutoka. Ukiangalia kisigino hichi hapa, sawa?
Offside. Yes. Nimekiona hapo nyuma.
Hichi kisigino hichi ndicho
Kinachoua offside.
kinaua offside ya nani?
La Louis Miquissone.
Luis Miquissone. Kwa hiyo hii ni chance moja ambayo Simba walinyimwa lakini ndio hiyo sasa nasemaje, concentration kwa haraka.
Walinyimwa. Ni nafasi ya wazi ambayo Simba wamenyimwa.
Ukija kuangalia tayari kuna wachezaji karibia wawili wa Simba ambao hao wako offside, lakini hawanufaiki na huu mpira, au sivyo?
Wawili wa Simba.
Mpaka Luis Miquissone anaenda yeye. Luis was not in an offside position, amehukumiwa kwa sababu ya wachezaji wawili ambao walikuwa kwenye offside position.
Offside.
Na sheria ya offside inasema unamhukumu mchezaji kwa kuwa kwenye nafasi ya kuotea pale anapokuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili, na ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo. Sasa Boko na Kagere walinufaika kwa kuwepo kwenye nafasi hii kwa mpira huu.
Hawajanufaika.
Aliyenufaika ni Luis Miquissone ambaye hakuwa kwenye offside position.
Ni Luis Miquissone. Sheria namba 11 kwenye zile 17 eh?
Exactly.
Sawa.
Sawa Sheli. Haya, nakuja kwa
Baraka Majogoro.
sasa hapa, narudi kwenye kauli ya marefari wiki hii.
Wamefanya vyema. Haya.
By the way, hii nataka ubaki nayo baada ya mapumziko. Kuna tukio nitakuja kuirelate na hii hapa.
Sawa, sawa. Hii kadi ya kwanza Baraka Majogoro dakika 40.
Sawa. Dakika ya 40 ya mchezo, unaona foul iliyochezwa, very clear foul, foul iliyostahili kabisa kadi.
Ya ndio. Alienda kadi ya njano.
Hongera kwake refari Athman kutoka Katavi.
Mwamuzi. Athmani Hussein huyu kutoka Katavi, ndio.
Wajina, unajua majina ya Othman haya sio
Wajina wako. Sio watu wenye kupuyanga puyanga.
mara chache sana itatokea.
Yaani anatimiza tu ubinadamu kwamba lazima ukosee.
Alafu angalia nilichokipenda,
Kazi bwana.
look at the calmness ya mwamuzi, haendi kwa jazba, anamwambia, anamfuata hapo. Angalia alivyokuwa calm, he's so calm, au sio? Haonyeshi bana, umefanya kosa, kadi yako simple, au sio?
Unajua
Yaani hata mchezaji ana admit, anapata ile bana, lakini kweli bana nimefanya yeye, lakini unampata
nimefanya kosa. Waamuzi sometimes wanakuwa na temper inakuwa iko juu sana. Anahisi kile ambacho mchezaji amefanyiwa.
Lakini Ahmed, tempa ya mwamuzi hutokana na yeye mwenyewe jinsi anavyochukulia ule mchezo.
Ule mchezo ndio.
Mechi hii bwana, yani ilibidi, ndio maana nikasema marefari wiki hii bwana wamefanya.
Wamefanya kazi nzuri sana.
Ninaye mdogo wetu mwana wetu kutoka Tanga pia, mtoto wa Ibrahim Kidiwa Mdudu.
Ibrahim Kidiwa Mdudu.
Leo naye hapa yupo hapa, tunaye sana tu.
Yupo kwenye sawa, tutamuona. Na unavyomtaja Ibrahim Kidiwa Mdudu manake naye alikuwa mwamuzi huyu wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Ndio maana Omar Mdoe nimemwita mwanangu, ndio maana Omar Mdoe anakuwa mwanangu kwa sababu babake ndiye tulichezesha pamoja mpira.
Na ana wanafunzi wake pale. Sawa, sawa. Umenikumbusha ulivyomtaja Kidiwa, ukanikumbusha na yule mwanamama alikuwa anaitwa Kudra Omari Tanga pale.
Sasa hivi ni match commissioner kama sikosei, ni match commissioner hivi sasa.
Mesh commissioner, ndio. Lakini bado hajaanza kuonekana viwanjani eh?
No, nadhani yupo ligi daraja la kwanza.
Daraja la kwanza.
Yeah.
Sawa.
Bana huyu hapa Masau Bwire. She, mpira wa miguu hatukatai, lakini goalkeeper anaruhusiwa kucheza kwa mkono.
Kucheza mkono.
Sasa ukija kuangalia hii tukio vizuri, sawa? Kweli Ruvu Shooting walifunga goli, sawa?
Ndio.
But angalia nini kinachotokea hapa. Wakati cross inapigwa, sawa?
Ndio.
Goalkeeper kaenda kucheza huo mpira, sawa?
Ndio alienda kucheza. Ndio, ndio.
Goalkeeper anaitwa somebody Kayuni, au sivyo?
Ndio.
Nani alianza kucheza mpira kati ya goalkeeper? Angalia forward ulivyonyanyuka,
Mguu wa forward ulivyonyanyuka. Ndio.
Lakini goalkeeper akaucheza ule mpira.
Aliucheza mpira.
Kwa hiyo mguu wa goalkeeper, I mean wa forward ukamdistract goalkeeper kutoka kwenye kucheza huo mpira, na ndio maana ili goli likaja likata.
Alikuwa wa kwanza kuucheza mpira wa forward. Sawa. Limekataliwa.
Lakini mwamuzi Ishaka mapema kabisa alishapuliza firimbi kuashiria kwamba ni foul. Unasikia maamuzi sahihi kabisa tena kutoka kwa mwamuzi, sawa.
Kijana. Mwamuzi kijana amekwenda na movement ya mpira.
Zao la Twalipo Camp, au sivyo?
Sawa.
Chini ya uangalizi wa kiongozi wetu, kiongozi wao anaitwa Abel Kitundu, lakini chini ya uangalizi wa Isaro Chacha. Sheikh, kuna marefari, kuna majina ukiyataja Sheikh, yani mpaka sasa hivi, au sivyo?
Unataja familia ya mpira kabisa.
Ukimzungumzia Isaro Chacha tunamjua ni nani, au sivyo?
Anajulikana ni nani kwenye football ya Tanzania.
Bila shaka. Haya kaka, hii jibu mimi sitoi.
Hiyo jibu hutoi.
Hii jibu mimi sitoi.
Kwa unatuachia wananchi au unawaachia watazamaji?
Hii bana, maombi ya mpira yamekuja mengi mpaka sasa naanza kupata shida.
Jibu wewe hutoi, lakini tunaangalia hapa.
Sawa. Hii kwa nini goli limekataliwa?
Kwa haraka unaweza ukasema mlinda mlango alienda akaguswa.
Aliguswa na nani mlinda mlango?
Hebu play vizuri kwanza. Angalia.
Hii jibu sitoi. Hii mshindi wa jibu hili, mshindi wa kwanza wa swali hili ndio wiki ijayo inshallah
Tutamwalika au utamzawadia zawadi.
tutamwalika tumkabidhi.
Sawa.
Kama atakuwa wa mkoani, tuna wawakilishi mkoa nchi nzima, au sivyo?
Ndio, ndio.
Tutamtumia mwakilishi wa nani wa Azam TV katika mkoa husika, atamkabidhi huo mpira, na wiki ijayo tutakuja
Zawadi. Akampe zawadi yake. Sawa, sawa. Tutakuja kuambia watazamaji kwamba nani alishinda ile zawadi.
mshindi alikuwa ni nani na mpira amekabidhiwa.
Na hii mpira kama huu unaoshika mimi hapa.
Kaka, unawezekana ukawa ya bwana. Kwanza sikiliza, unajua mtu yote ambaye anakusaidia kwa namna moja ama nyingine, sio budi ukamshukuru.
Ndio, ndio. Ukamshukuru, ni kweli?
Namshukuru sana ndugu yangu Cheche kwa kunisaidia
Mipira.
hii mipira.
Sawa. Sawa bwana, limeisha hilo.
Haya Sheikh,
Muungwana huwa anakumbuka.
goalkeeper kaguswa na nani?
Na mshambuliaji huyu mwenye jezi nambari
Ngoja, kati ya mshambuliaji na beki, nani alikuwa karibu zaidi na goalkeeper?
na beki wake. Beki alikuwa karibu zaidi na mlinda mlango. Beki alikuwa karibu zaidi na mlinda mlango. Hiyo hapo.
Alikuwa
Maana
na alikuwa anamfanyaje? Alikuwa anamzuia mshambuliaji, sio?
Timing ya goalkeeper ni kwenda kuugusa ule mpira kabla mshambuliaji hajaugonga na kichwa.
Kuna sasa aliyochezewa foul hapa au ni kitu gani kimepeleka hii goli kukataliwa?
Naona hilo tuliache kama ulivyosema. Mimi pia nashindwa kutoa jibu kazi hapo. Lakini kwa haraka haraka, na nafikiri kwa faida ya picha za marejeo ndio tunapata ule usahihi wa kuona hii clip kwa utaratibu mzuri. Lakini kwa wakati ule kwa mtu ambaye alikuwa yuko uwanjani na ile tempa, na mwamuzi pia amenyoosha kibendera kile, manake kimetikiswa kile kibendera pale.
Yes. Kuna kitu kilitokea, au sio? Kuna kitu hapa.
Mwangalie mwamuzi.
Kuna kitu hapa kilitokea. Kitu gani kimetokea hapa? Kwa hiyo sasa hii naomba tuwaachie watazamaji wetu.
Tutawapa majibu kwa hiyo.
Watutumie majibu wapi?
Nafikiri kwenye peji yetu au peji yako itakuwa vizuri zaidi kwenye kipyenga cha mwisho.
Watupie majibu kwenye nani? Kwenye page ya Azam TV, kipenga cha mwisho, watuwekee majibu pale.
Sawa. Kwenye tukio hili mchezo kati ya KMC na Tanzania Prisons.
Yes. Yes.
Na mchezo huu ulimalizika KMC alishinda hii mechi 2-1.
Alishinda goli 2-1. Wakati huu goli lilikuwa 1-1. Baada ya goli hilo kukataliwa kwenda kwao, nadhani ndio walifungwa goli la pili.
Walifunga goli la pili.
Yeah. Sasa kwa nini ile goli lilikataliwa?
Sawa. Sawa.
Sawa.
Na imewapa uongozi KMC Kibendera, ndio.
Kwa nini mwamuzi msaidizi alinyanyua kibendera? Tunaomba tupate hilo jibu.
Na hii mechi utakumbuka ndio imewapa uongozi KMC, wanasimama kileleni mwa msimamo wa ligi eh?
Exactly. Pointi 6, magoli 6 ya kufunga, 1 ya kufunga, GD ni 5.
Wako point 6, magoli 6.
Au sivyo?
Lakini pana ukakasi kwa mujibu wa Osman Kazi. Ukakasi unatokea hapa.
Goli hili lina walahi. Kuna nini?
Sawa sawa.
Haya bwana.
Kazi bwana. Tunaelekea wapi mzee wangu?
Dodoma.
Dodoma eh? Mechi ilikuwa dabi Dodoma.
Tunaelekea makao makuu. Yes. Na dabi ilikuwa na mambo yake. Referee Suleiman Nonga kutoka Arusha alikuwa na shughuli pevu, kwa sababu kabla ya mechi kuanza kwanza Dodoma Jiji walisema bana, sisi mpira hatuchezi, hakuna ambulance.
Kulikose na hapo hapo Osman Kazi, leo tuwatoe ukakasi wanaotutazama, licha ya kwamba wachambuzi wetu katika ile mechi waliweka wazi, lakini kwa faida tu ya mtu ambaye hakutazama siku ile, kanuni zikoje kwenye uwepo wa ambulance kiwanjani?
Ni lazima timu mwenyeji ishughulikie, timu mwenyeji wala sio FA, timu mwenyeji ishughulikie uwepo wa huduma ya kwanza ikiwepo ambulance pamoja na gari ya zimamoto.
Mwenyeji. Timu mwenyeji. Wanaitwa
Unaona hiyo? Sasa hawa utasema JKT Dodoma, I mean JKT Tanzania wanatumia uwanja wa Dodoma, sawa, kama home ground.
Ndio. Ndio.
Dodoma Jiji Football Club nao wanatumia ndio uwanja wao wa nyumbani.
FC Uwanja wao nyumbani.
Sasa kwenye mechi hii nani alikuwa mwenyeji?
Kwenye mechi hii mwenyeji alikuwa ni JKT Tanzania, lakini pia waambie watazamaji kwamba hiyo ambulance na gari ya zimamoto vitakapokuwa vimechelewa uwanjani, ni muda gani ambapo mwamuzi wa mchezo anapaswa kuchukua hukumu ama kutoa hukumu katika mchezo ule?
JKT Tanzania. Ndio. Ndio. Ahmed, swala la muda nilikuja kugundua wiki iliyopita kwa kanuni inasema kama ambulance haipo itasubiriwa kwa kipindi cha dakika 30.
30, maana nusu saa
Kwa sababu niliona kwamba baada ya dakika 15 Dodoma Jiji bwana,
gari lilishafika uwanjani, ndio lilikuwa linaingia tena, ilikuja ambulance ya jeshi ile.
kwanza tumpe heko huyo dereva aliye, kwa sababu dakika ya 14 na sekunde 50 naona geti limefunguliwa, namsikia Mwamba Nurdin Suleiman anasema bana, tunalisikia hilo linakuja, tunasikia king'oro huko.
Yuko ndani ya geti.
Kwa hiyo mara yani on spot ya dakika 15 ambulance iliingia uwanjani.
Ambulance, na ile ambulance ilikuwa ni ya JWTZ ile.
Sheikh, watu sio wa mchezo mchezo, jeshi la wananchi la Tanzania, hao sio watu wa kawaida hao.
Kwa hiyo ndio maana walikuwa wana complain, manake walikuwa wanaamini pengine dakika 15
Kama ingekuwa ambulance isingefika ndani ya muda uliostahili, ina maana
nusu saa kwa mujibu wa kanuni. Dodoma, ambao Dodoma FC ndio
wageni wa pambano hiyo ambao ni Dodoma Jiji wangepewa walk over. Na hizi point 3 kwao zilikuwa muhimu sana kaka.
muhimu sana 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 sana.
Na matokeo yake walifanyikiwa, sijui hiyo pressure walioweka ilisababisha kwa namna moja ama nyingine, au sio?
Iliwasaidia kwa kiwango gani? Yes. Athari pia imeonekana ya kuchelewa kwa ambulance imeonekana kwa sababu hata momentum ya mchezo wenyewe dakika 45 za kwanza ndio.
Yeah. Sasa nini kilichotokea hapa? Why foul? Na hii ni foul moja ambayo ni maarufu sana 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 sana. Hii ni foul moja maarufu sana kwenye mpira wa miguu. Hii kitu gani hapa?
Ameshikwa yeye ndo, yani yeye ndo amemshika mtu.
Forward anayejifanya kacheza foul ndiye kacheza foul.
Yeye ndo kacheza foul. Kacheza foul.
Yaani yeye alianza kumshika beki wa JKT kisha
Mlinzi beki wa JKT Tanzania akajidondosha.
akamwin refa kwamba nimechezewa foul, akajiachia, alifanyika.
Amedive kabisa.
Kwa hiyo Suleiman Nonga ni referee chipukizi ambaye anakuja vizuri.
Sawa sawa.
Najua hii itamsaidia kidogo kusoma kwamba bana, huu mkono wa upande wa pili kuna vitu unafanyaga huu.
Pia itamsaidia kwenye mikimbio wakati mwingine mwamuzi
Yeah, obviously hata position yake pale kidogo alitakiwa awe karibu na nani hii.
awe mbele au pembeni awe karibu zaidi, itamsaidia hiyo.
Yeah.
Hii foul mimi sikutegemea ataacha kuna nini.
Kutoa kadi.
Kwanza kuna alijichanganya kidogo. Kuna kitu alijichanganya. Kwa taarifa yako tu. Jezi ya blue. Jezi ya blue ambayo ndio mwenye kazi moto hapo.
Jezi ya blue. Ndio.
Wao wanashambulia kwenda
Kwenda Dodoma FC ambao hao ni jezi nyeupe.
hapana, wanashambulia kwenda kaskazini.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Jezi nyeupe wao wanashambulia. Kwa nini mimi nimeweza kujua kwa picha hii kwamba nani anashambulia kwenda wapi? Angalia defense huko.
Idadi ya walinzi walikuwa ni wengi.
Haiwezekani defender moja alafu kuna forward watatu.
Sawa sawa.
Au sio?
Idadi ya walinzi walikuwa ni wengi.
Wengi. Kwa hiyo 2, 3, 4 hawa wote ni walinzi.
Sawa.
Forward wanani wa JKT. Sasa kilichotokea baada ya hii foul kucheza, mwamuzi anatoa ishara kuelekea lango la.
Alikuwa mmoja.
Kwa nini unajua alitoa hivyo? Kwa sababu aliyecheza foul sehemu aliyotokea alijichanganya, lakini baadaye alikuja kugundua kwamba kumbe waliocheza foul wanashambulia kwenda lango la kaskazini.
JKT.
Kwa hiyo alibadilisha maamuzi yake, alienda huko. Sasa exactly.
Kwa hiyo nampa kongole hapo mwamuzi eh?
But kwa nini hakutoa kadi? Kidogo mimi
Lakini kazi huo mpira huyo mlinzi wakati anahamisha huo anaenda kucheza kabla hii faulu ya kwanza.
anaenda kucheza.
Umeangalia vizuri?
Ule mguu hauna madhara.
Hakuna madhara, hakunyanyua mguu.
Hakuna. Kaucheza mpira very softly. Kwa hiyo yani hakuhatarisha usalama wa mtu yoyote.
Sawa.
Hajahatarisha usalama wa mtu. Lakini alichokifanya huyu sasa, hii ndio ilistahili kadi ya njano.
Lakini hapa kazi hii hapo kwenye kwa kazi moto.
Hii foul ilistahili kabisa kwa sababu ameruka kwa kutokujali usalama wa mwenzake.
Kadi ya njano.
Sawa? So hii ilistahili kadi ya njano.
Kazi tutarejea tena hapo, lakini kwa sasa tuende kwenye mapumziko mafupi. Mtazamaji, tarejea tena hapa kwa ajili ya uchambuzi wa kina. Ndugu yangu Kazi naona amepata moto hapa sasa hivi.
Of course, nimekwambia marefari wiki hii
Na wamefanya bomba sana. Twende kwenye mapumziko, tutarejea tena hapa kwa ajili ya kukujuza atakayokuwa anaendelea. Karibu tena mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Bado tumeketi kwenye kipyenga cha mwisho kutazama yale yote ambayo yamejitokeza kwenye mchezo wa hivi karibuni, na hasa ni kukutoa ukakasi mtazamaji kwenye matukio ambayo pengine ulidhani kulikuwa kuna ukakasi kidogo, na hapa Osman Kazi anatuweka bayana na kutuweka sawasawa kwenye yale ambayo tulikuwa tunadhani kutakuwa kuna mapungufu ya hapa na pale, aidha ni kwa waamuzi ama kwa wachezaji ama wakati mwingine hata mashabiki, zile lawama za hapa na pale. Tunaendelea Kazi.
tunaenda sasa kwa ma assistant referee tena.
Waamuzi wasaidizi.
Tunahama sasa. Tunakuja kwenye mechi moja ambayo ilivuta hisia za watu wengi sana. Hivi Mbeya City ndio ilipigwa 4 na KMC.
Nne na watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni waliwafunga 4 watoza ushuru wa manispaa ya jiji la Mbeya, Mbeya City.
Wakinondoni waliwafunga wa Mbeya 4-0.
Ndio 4-0.
Alafu
Wakaja wakacheza na Yanga ambayo imewachukua dakika 86. Yanga wakaja wakapata bao.
walipata goli bwana dakika ya 82 ya mchezo kwanza. Hii hapa goli.
Yanga
Walipata goli na sita, lakini goli lenyewe halikuwa halali.
dakika ya 80. Okay, sawa.
Sawa eh?
Goli halikuwa halali la 86 na 81 sasa kazi.
La dakika ya 82. Goli la dakika ya 82 walifunga goli ambalo halikuwa halali.
Lakini okay.
Kwa sababu hii bwana, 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 bwana.
Walifunga goli lakini mwamuzi alikataa.
Bwana.
Mzee wangu vipi bwana?
Bwana, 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 hebu ngoja kwanza. Hapa rafiki yangu kuna mtu mmoja anajua, anganiambia ukome TK.
Master Tuisila Kisinda.
Anaitwa Kisinda, sio?
Kwa mujibu wa Baraka ndo amempa TK Master.
Mfungaji wa goli. Sawa.
Huyo ni Yakuba eh?
Mimi hao wengine wote watatu mimi sina kazi nao.
Sawa.
Mimi nina kazi na huyu wa pili hapa. Angalia wakati cross inapigwa, unaona eh?
Huyo ni Yakuba Soni.
Yakuba.
Sawa? Sogne. Sio? Ni Yakuba Sogne au
Anaandikwa Sogni, wengine wanamuita Sonyi, wengine wanamuita Sonyo.
Sonye?
Yeah.
So Sogne.
Sogni.
Sogne.
Sonyi. Sasa tunatoa ile G tukitamka.
Sonyi.
Yes.
Aha. Ni mtu wa wapi huyo?
Si unamkumbuka alikuwa Frederick Blagnon.
Mgana eh?
Walikuwa wanamuita Blagnon, anaandikwa Blagnon.
Blagnon. Lakini Blagnon ya sawa.
Anatamkwa Blagnon. Yes.
Kwa hiyo ile ni Mgana huyo au Mkamerun?
Yakuba hapana, huyu ni Yakuba ni Mgana, ni Mgana.
Lakini wote ni ukanda ule ule wa yeah, kwa hiyo yeah.
Kama nitakuwa niko sawa sawa, ni Mgana.
Okay, turudi kwenye nani. Kwa hiyo this was a clear offside. Hongera kwake assistant referee namba 1, alifanya kazi yake vizuri sana. Bonge moja la mechi no, lakini nimpongeze hata nani,
Mechi kali. Mechi kali. Mechi kali. Na nafikiri benchi la ufundi la Yanga eh?
no, benchi la ufundi la Mbeya City inayoongozwa na Amri Said
La Mbeya City. Amri Said ndio huko sawa sawa.
ya, aliweza kuandaa. Walisahau kipigo cha goli 4 na walipambana kwenye mechi na walionyesha, ila sasa Sheikh na hii hapa huyo huyo alikamata hiyo offside vizuri hapa.
Mechi iliyopita cha
Sheikh sijamuelewa, huyo huyo
Huyo huyo ambaye alikamata offside vizuri na umetoka kumsifia.
huyo huyo
Lakini hapa bana una ukakasi.
hapa
Aha.
offside, si offside hiyo
Ni offside. Mkono na kiatu chake mchezaji wa Mbeya City alikuwa mbele.
wakati mpira unapigwa. Sorry, hii inabidi nimrudishe hapa, sawa.
Hiyo hapo.
Wakati mpira unapigwa unamwona kabisa kwamba alikuwa kwenye offside position very tight, au sivyo?
Sawa. Ndio. Ndio, ndio.
Na akarudi onside. Kwa hiyo umakini wa assistant referee alikuwa vizuri, alikuwa vizuri.
Sana. Huwezi ukangamua kwa jicho la haraka. Huwezi kungamua kazi.
Umeona sasa, unaona anabaki hapa, anauliza nani ameotea?
Alikuwa offside akarejea akawa kwenye position ambayo inamruhusu kwamba ni onside. Lakini mwanzoni alikuwa kwenye eneo la kuotea.
Unaona anatoka wapi? Huyu hapa anatoka offside position, anakuja onside position wakati kwa hiyo tunaangalia wakati ule mpira ulipotoka, sio ilikuwa ni maamuzi sahihi kabisa kutoka kwa nani, kwa mwamuzi msaidizi namba 1.
Onside. Kongole kwa line 1, mwamuzi msaidizi. Kweli ile hongera ambayo ulisema wakati tunafungua kipindi ile naanza kuipata.
Sasa ndugu yangu, kwa wiki hii unaiona eh?
Naanza kuipata.
Tuendelee Sheikh.
Sawa.
Bana, hii penalty rafiki yangu hii hapa kidogo ndio Mdoe mimi amenichanganya. Hii penalty.
Mdoe amekuvuruga eh?
Hii si tuta rafiki yangu. Eti.
Kulikuwa kuna contact kweli?
Si hapa. Si contact hiyo.
Okay, ni kuna contact kweli? Lakini mbona ipo.
Contact ipo. Ipo eh?
Ameguswa.
Contact ipo, sio?
Ipo.
Mdoe vipi bwana hapa?
Ameucheza lakini ameguswa, ameguswa lakini amejiongeza.
Anapiga panga. Hapana Sheikh, ngoja tukupe darasa.
Sawa, nipe darasa.
Ni maamuzi mengine ya uhakika ambayo Omar Mdoe alitoa.
Hebu play kazi. Play. Play nione vizuri. TK Master aliugusa kwanza mpira.
Nani aligusa kwanza mpira?
Wa kwanza kuugusa mpira ni TK Master.
Sheikh, naomba nikuongezee miwani.
Niongezee na miwani. Okay. Hapo sawa. Hapo tuko pamoja. Tuko pamoja.
Nakuongezea?
Miwani.
Sheikh, umeiona?
Tena hii kwa faida pia ya hata wanaotutazama hivi sasa.
Wote wawili walienda kucheza mpira. Wote wawili walikuwa na nia ya kucheza mpira, lakini aliyeanza kucheza mpira ni defender wa Mbeya City.
Wa Mbeya City.
Na ukitaka kujua kwamba aliucheza mpira, Unaona kama Kisinda angeucheza huu mpira usingebaki hapa.
Kwa mlinzi.
Ya, usingebaki.
Eneo ambalo
Kwa hiyo mguu wa defender ndio uliosababisha alivyo block ule mpira. Kisinda akaja anataka kucheza mpira na ile pressure ndio akaenda chini, lakini defender alianza Yeye alianza kucheza mpira kabla ya Kisinda.
kucheza mpira. Lakini kazi mwamuzi umeona alipokuwa eh?
Angalia position. Yeah, look at the position. Ndio maana Kabisa.
Alikuwa kwenye engo sahihi mwamuzi.
Kwa sababu unatakiwa kuwa kwenye engo. Sikiliza, why hii engo inakuwa sahihi? Ngoja labda
na haimpi ukakasi mwamuzi kwenye kufanya maamuzi eh?
Hata kidogo. Hata kidogo. Unamwona sehemu alipo?
Ndio.
Hapa unaweza kusema Niyonzima alikuwa huyu sio ni Niyonzima?
Ndio.
No, Niyonzima hakuanza hii mechi.
Ndio amepiga mpira Niyonzima huyo. Huyu ni Haruna Niyonzima.
Hivi Niyonzima alianza hii mechi eh? Ndio.
Huyo ni Niyonzima Haruna.
Yeah, sawa. Hapa alipo na Mdoe alipo, Mdoe yuko kwa pembeni. Ingawa hapa hii picha unaweza ukasema kwamba yuko nyuma ya Niyonzima, lakini hayuko nyuma ya Na kwa engo hii anaona kabisa kwamba huu mguu umeenda mpira au umemkwatua Kama huu mpira ungeendelea kuingia ndani ya box kutokana na position ambayo
yuko back, picha. kucheza mshambuliaji. yupo mwamuzi.
Tena hata hapa mbona inaonekana vizuri tu. Hata hapa inaonekana vizuri tu. Umeona? Alianza kucheza mpira
Ni beki.
Ni beki. Hapa.
Kazi umenitoa ukakasi. Nisishughulishe sana kichwa chako.
Unaona hapo? Yaani inaonekana wazi kabisa kwamba beki alianza yeye Yeah.
mpira.
Na kwa sababu aliucheza mpira ulitakiwa kubadilisha direction. Kisinda alivyo mguu ulivyofika kwenye mpira ndio maana ule mpira ukabaki pale. Kisinda akaenda chini kwa sababu ya ile pressure aliyotumia beki kutaka kuondoa huo mpira.
Kwa ni maamuzi sahihi kwa wakati sahihi.
Beautiful decision.
Hebu kazi iachie kidogo.
Tena.
Samani, iachie kidogo. Unaona Niyonzima akapiga hiyo pasi eh?
Yeah, yes. Bana nikaucheza mpira very clearly. Very clearly ameucheza.
Lakini inahitaji utulivu sana kazi.
Bwana, Metacha rafiki yangu huko golini kwako kule unaona tuta huko. Bwana. Ana macho kali.
Wakati wanakuwa waongo waongo sana.
Ana macho kali.
Sawa, hiyo tutoke hapo kazi eh? Tutoke.
Mbeya City nao walinyimwa penalty.
Mbeya City?
Walinyimwa penalty.
Kwenye hii mechi?
Hii hapa. Hii hapa walinyimwa penalty hapa.
Okay. Na ile ya Lamine Moro.
Eh?
Alienda kucheza foul Lamine Moro.
Penalty sio penalty.
Kazi mbona kama unataka kunitia kwenye mtego wako? Hebu play tena tuone.
Penalty sio penalty
Aha. Mpira uliondoka kwenye hilo eneo.
Lamine Moro anaomba offside, akaona kwamba offside hakuna. Mwamuzi ameamua kuondoka. Sawa, Lamine Moro anamfuata.
Hiyo hapo. Kukuwa na penalty. Kwa faida ya picha ya kurudia.
Ila Mdoe, kwa nini hakutoa kona? Hii si kona?
Yes.
Hii kona hii.
Yes.
Lakini sasa nitakwambia kwa nini Lamine Moro, nani Mdoe hakutoa kona.
Hakutoa kona. Mdoe hakutoa Kwa nini?
Ngoja kwanza.
Hebu nipe darasa na watazamaji wetu wafaidike.
Angalia hapo. Kaucheza mpira clearly.
Clear, akacheza mpira wazi.
Sawa.
Mpira wa wazi kabisa.
Na
kama aliugusa hivi kidogo. Kama aliugusa. Yaani wakati Lamine anaucheza huo mpira kama beki aliugusa.
Forward.
Yes, forward, kumradhi, forward. Kama aliugusa hivi. Wakati unatoka kwenye mguu wa Lamine.
Kama forward angeugusa Mpira ungekuja mbele.
ungeenda mbele.
Au
ulimparaza. Anaweza kukuparaza.
Yani unge au sivyo?
Mimi nikirejea kwenye kwamba swala ni penalty au sio penalty, haikuwa penalty.
Penalty hamna.
Penalty.
Penalty hakika hamna, lakini ilitakiwa kwa kona.
Iwe kona.
Sasa hiyo haya ni makosa madogo madogo, ndio yale ya kibinadamu tunayosema.
Ukamilifu wetu.
Hatujakamilika Sheikh.
Kwa hiyo tunapofanya makosa namna hii ndio tunaenda kwenye ukamilifu.
Jambo moja ambayo nitaendelea kuna ni mechi hii, Faisal Salum alimzoea sana Omar Mdoe.
Mwamuzi eh?
Yeah. Na sikuona akimwonyesha kadi.
kadi Mbele yake.
Kumzoea Referee sio kosa. Unasikia, lakini unamzoea vipi? Sawa. Hii ilikuwa ni promising attack ambayo Mbeya City walikuwa wanafanya.
Ndio.
Sawa. Na Faisal Salum kwa namna yote ile hakuwa na uwezo wa kucheza mpira. Kaamua kumchezea foul.
Alikuwa anacheza foul wazi.
Ingependeza hii ingekwenda na kadi.
Angemuonya.
Yes. Hii ingependeza Angemuonya kwa kadi ya njano.
Ingekwenda na kadi. Ni kweli.
Sawa kaka. Bwana, unakumbuka ile foul ya Majogoro eh?
Baraka Majogoro.
Unaikumbuka eh?
Ndio.
Na referee
Ile mechi ya Simba na Mtibwa ile. Na refari alitoa na refari alitoa kadi ya njano.
Athman waje alitoa kadi ya njano. Sasa tazama hii hapa.
Sapongo.
Angalia hii hapa. Inafanana na ile pale.
Inafanana kabisa. Kabisa kila kitu.
Au sio?
Kila kitu. Inafanana kabisa.
No card. Mdoe, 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 Mdoe. Ongeza juhudi ya kutoa kadi.
Umakini.
Yeah.
Lakini kazi sio kwamba alikuwa anataka kusaidiwa hapo na mwamuzi msaidizi wake. Haikuwa kazi ya line one kumsaidia mwamuzi wa nani hapo.
Mwamuzi msaidizi anamsaidia mwamuzi kwa tukio ambayo mwamuzi hajaona.
Okay.
Hii hajaiona. Kwanza tukio liko huku. Mdoe alikuwa anatizama hiyo tukio. Alafu mwamuzi msaidizi
Na mwamuzi amepuliza kipyenga kuashiria ni foul, lakini hakutoa kadi.
foul, Yes. Ina maana ameiona kwamba ni foul.
Bana Mdoe, kama unatuangalia hebu chukua hiyo, inaweza ikakusaidia mbele ya safari eh? Sawa.
Au tumwombe Kidiwa. Bana Kidiwa.
Chukua hiyo.
Mrudishe, mpeleke kidogo darasani dogo.
Mkumbushe kijana kwamba hii inaweza ikamsaidia mbele ya safari. Ngoja mimi niweke hesabu zangu sawa sawa hapa.
Haya Sheikh. Bwana sijakuacha.
Tuko pamoja?
Sijakuacha hapo.
Tuko pamoja kabisa.
Kabisa. Haya bwana. Haya, twende na hii hapa.
Mpira ulipigwa na Faisal Salum.
Kona sio kona?
Hakuna kona.
Eh?
Hakuna kona.
Hakuna kona?
Hakuna kona.
Lakini nini kilichomuumiza?
Mlinda mlango wa Mbeya City. Kisubi huyo eh?
Ah, sio Kisubi.
Ah, yule wa prison.
Kisubi ni wa prison.
Mlinda mlango. Alafu ukiangalia dakika ya ilikuwa ya 56 ya mchezo.
Eh?
Anapunguza pressure.
Nini?
Watu wa mpira wanasema anapunguza pressure.
Sasa huku ndiko na kumfuata Amri Saidi mimi.
Anapunguza pressure.
Mbinu. Sawa.
Na mwamuzi ametoa kadi anaiandika kabisa pale.
Anajua, yani inaonekana wazi. Tuanze kuangalia kwanza Sawa, anapiga shoot.
Kwa Faisal wakati anaupiga huo mpira. Akaruka, akataka kunyanyuka kidogo, akasema wewe usinitanie.
Huyu goalkeeper anaitwa nani huyu? Mandanda.
Haruna Mandanda.
Haruna Mandanda. Ya, nimekumbuka. Sawa. Baada ya nani? Baada ya
mpira ambao ulipigwa na Faisal Salum ameumia.
anadai kwamba mbavu zinamuuma, lakini hapo hapo umeona kanyanyua kichwa, anatazama nini, sawa. Haya, hii moja alipata matunda yake, alionyesha kadi ya njano.
Kadi ya njano.
Safi sana hapo. Na kwa maintenance wa muda nani
Mwamuzi. Kamwambia wewe endelea kupatiwa matibabu.
Hamna shaka, ukinyanyuka kadi yako hiyo, tuendelee na mchezo.
Lakini ukinyanyuka na kuhusu.
Sasa tazama na hii. Tazama na hii hapa sasa.
Aliyecheza foul nani?
Aliyecheza foul
Kwa nini aliyecheza foul jezi namba
jezi namba ya 30 ndio ambaye amecheza foul.
30? Sasa kwa nini anaonyesha jezi namba 8 kadi?
Sasa hapa mimi darasa limeniingia hapa. Nakumbuka tuliifanya hii mechi iliyopita.
Foul kacheza jezi namba 30.
Aidha huyu amefanya naweza kusema ni kile kitendo ambacho amekifanya cha kupiga mpira nje.
Kipi? Anauondoa baada ya mwamuzi ameshatoa maamuzi, yeye akaja akaupiga huo mpira uondoke, kwa sababu huu mpira unatakiwa uanze wapi?
Anauondoa mpira. Ameshatoa adhabu. Akaupiga mpira nje.
Unatakiwa uanze pale foul ilipotokea.
Ilipotokea.
Sawa? Foul imetokea wapi?
Hapo katikati ya dimba.
Hapa. Hapa ndipo foul ilipotokea. Sawa? Foul hiyo hapo. Mwamuzi ndoe huyo hapo anapuliza firimbi hapo.
Hiyo ni time wasting.
Sawa? Huyu anakuja tena kauchukua vizuri, alafu anaupiga teka, mpira unatoka nje ya uwanja.
Anauchopa. Kaupiga tu kibao.
Sawa?
Amepoteza muda.
Time wasting. Kwa hiyo time wasting ilikuwa ni silaha mojawapo ambayo Mbeya City walikuwa wanatumia kwenye hii mechi.
Walikuwa wanaitumia na wamefanikiwa mpaka dakika 86.
Lakini ndio hivyo. Haya.
Kazi bana huo. Inabidi vitu vingine utulie kweli kweli.
Kaka, mimi referee nilianza mwaka 86, 96, sorry.
Na hii ndio maana 90.
1996.
Okay.
Na wanasema Rome was not built in a day. Nchi ya
Roma haikujengwa kwa siku moja bwana.
mji wa Roma, sio nchi.
Wa Roma, mji wa Roma haukujengwa kwa siku moja.
Hakujengwa, uli taratibu taratibu taratibu. Kwa hiyo hata nayo yaona mimi sasa hivi nilianza kuyajifunza muda mrefu.
Sio mtu tu mwepesi mwepesi unakaa unayaona. Bwana, hii ndio faida ya kipyenga cha mwisho. Niko na mwamuzi hapa wa kitambo hicho, lakini hata sasa hivi ukimpa kipyenga anapuliza kwa uzuri kweli kweli. Osman Kazi anatutoa ukakasi bwana. Kongole sana ndugu yangu.
Tuko pamoja Ahmed.
Hongera sana.
Asante kaka.
Ehe.
Bwana, dakika ngapi?
Hiyo 90 hiyo.
90.
90 juu ya utawi.
Anaongoza nani?
Anaongoza Biashara United ya Mara hiyo.
Dhidi ya Mwadui.
Mwadui FC ya pale Shinyanga.
Goalkeeper anayegaragara hapo chini ni goalkeeper wa timu ya Biashara.
Ya Biashara United ya Mara.
Sawa eh?
Na wao walikuwa nyumbani.
Ambaye anaonyesha kwamba ameumia. Sawa eh? Ngoja tuanze upya. Kaguswa na mtu yote alipolala pale chini?
Hajaguswa.
Eti anybody amemgusa forward?
Hajaguswa. Hebu tuone vizuri. Ngoja kazi nisogee karibu.
Ngoja.
Nisiwe nawapa watu hukumu huko nje wakati sioni vizuri na mimi.
Haya.
Ehe.
Ukitaka kuona vizuri, Ahmed anapendaga kwa jina lako, anapendaga kukaa huku.
Kukaa kwa upande wa hapa eh?
Hapo
Ehe.
ameudaka,
Na hajaguswa yoyote.
hajaguswa na mtu yeyote.
Amedaka na hajaguswa mtu yoyote.
Hajaguswa na mtu yeyote.
Yoyote.
Yeye kwa sababu anajua tayari
Dakika 90 zimekamilika, zimefika
anaupiga mpira nje, anahitaji watu wa huduma ya kwanza. Unajua hii mechi ilikuwa moja kati ya mechi kali
ya kwanza. Na ilikuwa mechi ngumu sana hiyo.
sana. Yaani mpaka Biashara anakuja kupata hii goli, walifanya kazi ya ziada kusema ukweli.
Na hii mechi Na kwa faida tu ya mtazamaji kazi, hii mechi iliwafanya Biashara kukaa pazuri kwenye msimamo.
Sawa. Sasa yeah. Point 6 nao. Mechi mbili wameshinda zote kwa goli 1-0, 1-0.
Kukaa pazuri kwenye msimamo. Zote na wamecheza nyumbani zote. Na huu uwanja pia kwa faida tu ya mtazamaji umefungiwa.
Yes.
Huu uwanja kwa faida ya mtazamaji umefungiwa.
Sheikh, samahani. Sio uwanja wa Gwambina uliofungiwa?
Huu uwanja na wewe chukua hiyo kwa faida ya mtazamaji wa Biashara United umefungiwa. Ichukue hiyo.
Sijaisikia, ndio maana nashangaa.
Ichukue hiyo, ichukue hiyo. Huu uwanja na wao Biashara sasa wanatoka, watakuwa nje ya uwanja wao wakati wanafanyia marekebisho eneo la pitch na vyumba vya kubadilishia nguo kwa maana ya dressing room. Kwa hiyo huu uwanja na wenyewe pia umefungiwa.
Bwana. Haya bwana. Sasa tuliona dakika za nyongeza zilikuwa dakika ngapi?
Ilikuwa dakika 2.
Au ngoja tumuonyeshe mtazamaji.
Mtazamaji Sawa.
Sawa. Ye hapo goalkeeper kadaka mpira, hajaguswa na mtu yoyote, kanyanyoka, piga kule mbali kabisa mpira.
Hajaguswa, tumeona wote. Ndio. Nimeumia nyonga.
Anadai mkono, naona kashikilia mkono pale.
Mkono eh?
Kashikilia mkono, anaunyanyua mkono, sijui
Anaupiga piga chini. Wachezaji walikuwa wajanja wajanja sana.
au ni kitu gani.
Hiyo hapo.
Haya, dakika mbili hizi hapa. Sasa dakika mbili ziliponyoshwa hizo, ilikuwa ni dakika ya 91 ya mchezo inakwenda.
Ndio.
Sawa.
Ndio, ndio.
But dakika mbili hizi zinaanza kuwa effective kuanzia pale dakika 90 zilipogonga.
90.
Ina maana mechi hii ilitakiwa kuchezwa hadi hii saa isome 92.
Sawa. Sawa.
Lakini wakati huo huo goalkeeper alijifanya ameumia.
Ameumia.
Mpira ukaja kuanzishwa dakika ya 93 na sekunde 52, kwa maana ya dakika ya 94.
94. Sawa.
Sawa, ina maana ziliongezwa dakika mbili zingine.
Dakika 2.
Referee anamaliza pambano dakika ya
93. 94.
94. Ndio anamaliza mchezo. Mchezaji wa Mwadui alienda kumuuliza, bwana refa, mbona muda wa nyongeza?
Amekwenda kwa usahihi kabisa, ameonekana.
Yes, sahihi kabisa.
Taratibu, ametumia hata lugha nzuri, anaonekana kwa
Na mwamuzi naye anamtosheza, bana, niliongeza dakika mbili but angalia hapa ni dakika ya 94 hii. Kwa hiyo baada ya zile dakika mbili, kama kuna tukio linasababisha mpira usimame, kama kuna tukio linasababisha usimame,
mpira usimame baada ya dakika 2 kuongezwa.
yeah. Ule muda ambao ulitumika kwa mpira kusimama, mpira utakaporudi mchezoni hapa, nadhani nilimwona goalkeeper aliuanzisha mpira muda gani? Huyu hapa goalkeeper anaupiga mpira hapo. Sawa, ni dakika ya 93
Na sekunde ya 52.
50,
Na mbili, kwa maana ya 94 hiyo.
zile dakika ziliongezwa kisawasawa. Sawa Sheikh?
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo zile dakika sio kwamba mwamuzi amepuyanga.
Hapana, aliongeza.
Wakati anaongeza tayari mlinda mlango alikuwa ashaupiga mpira. Maanake tangu kile kitendo kina
Ngoja. Hii ni wakati anaupiga mpira, referee ndo anaenda kumaliza mchezo. So kwamba
Sio kwamba dakika ya 96 ndio itakuwa mwamuzi apulize kipyenga.
kwa sababu naomba ukumbuke goalkeeper baada ya kuumia alifanyaje?
Alilala akaenda kutibi.
Kabla hajalala kuna kitu alifanya.
Alicheza mpira kwanza.
Aliufanyaje? Aliupiga wapi?
Aliupiga mpira uwanjani, sio nje ya uwanja.
Aliupiga nje ya uwanja.
Kazi ni nje ya uwanja.
Kaupiga mpira nje ya uwanja.
Ngoja tuone wote. Watu waone kwa karibu. Watu waone kwa karibu.
Ananyanyuka.
Watu waone engo.
Sawa? Kaupiga wapi?
Angalia. Angalia, angalia.
Angalia, asubiri. Nani? Referee ana huu mpira ulipigwa ulienda nje ya uwanja. Unasikia? Lakini at the same time,
Nikitaka kuna nini hapo tu kazi kujua kwamba ulikuwa ni nje au ni ndani ya uwanja.
hebu ngoja, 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 ngoja. Ngoja tujitosheleze.
Tujiridhishe.
Yeah.
Hiyo hapo amechukua.
Ehe.
Maana alikuwa na uwezo hata kuweka pale nje.
Mpaka hapo
Akaupiga juu.
ana referee anawaita msaidizi. Ina maana huu mpira ulianza kwa mpira wa kurushwa.
Anawaita watu wa huduma ya kwanza.
Kwa sababu hata ukiona mwelekeo wa goalkeeper, mwelekeo wa goalkeeper ana face, hawezi akaupiga mpira mbele kwa sababu anahitaji matibabu, mpira utaendelea. Kwa hiyo lazima ataupiga, lazima aupige mpira nje.
Nje. Kwani siweki karibu tu hapo?
Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Nje si pale tu anauweka kazi.
Ili mpira ukianza washambuliwe pale pale. Eh? Unaona sema anapoupiga anatizama nje ya uwanja.
Sawa, sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Kwa hiyo lazima aupige mbali lakini nje.
Nje, nje ya uwanja. Sawa sawa.
Sawa?
Kwa hiyo mwamuzi alikuwa perfect.
Exactly.
Hakupuyanga.
Nilichotaka kuelewesha hapa ni added time. Kama kuna tukio la kusimamisha mchezo unatokea ndani ya added time, muda ule utaongezwa bila ya ubao kuonyesha tena, jamani tunaongeza muda mwingine wa ziada. Muda wa ziada, muda wa nyongeza unaonyeshwa mara hii kwa kila kipindi.
Mara moja tu.
Sawa bosi?
Nimekuelewa vizuri.
Sawa bana.
Ujambo lakini.
Alhamdulillah.
Bwana mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Kumbuka tulikuwa kwenye kipyenga cha mwisho tukitazama matukio yote ambayo yalikuwa na ukakasi, na pilato wangu hapa ama mwamuzi ni Osman Kazi.
Bana, kabla hatujafunga, ndugu yetu
Yupi?
mfanyakazi mwenzetu anayesababisha sisi tusikike, ana timu yake
Ana timu yake bwana ile Sambaza FC eh? Inaitwa Sambaza FC ya Mkukulu.
ambao wamemtafuta
Wamemtafuta kupitia kipyenga cha mwisho.
kupitia baada ya kuona kipenga cha mwisho.
Kipenga cha mwisho.
Kwa hiyo wiki iliyopita tuliwakaribisha watu, maombi bwana yamekuja mengi, lakini wanasema charity starts at home.
Mengi.
Kwa hiyo kwanza
Ndio. Tutaanza na mtu wetu wa karibu ambaye tuko naye hapa karibu.
ndio maana leo unaona leo tuna Ahmed, tuna mipira.
Tuna mipira miwili. Tuko vizuri.
Hebu kwanza tumuite
Bana, njoo bwana Edwin.
Edwin. Njoo kaka.
Njoo bwana Edwin bwana. Tumpe mmoja ndugu yetu huyu, au unasemaje? Au tumpe yote?
Bwana. Hali yako sheikh? Mzima kabisa bwana.
Namshukuru Mungu, mzima kabisa.
Bwana, salamu zako bwana zimefika.
Naam.
Timu yake ya Sambaza FC Mkukulu Masasi Kusini.
Hiyo timu iko daraja gani bwana?
Mkululu.
Mkululu eh?
Hiyo timu bado iko kwenye ngazi ya kanda. Haijafika kwenye daraja fulani, bado ni timu ya nyumbani kabisa.
Ah, okay. Okay.
Lakini timu ya miaka na miaka.
Aha. Ndio Wakongwe hao.
Wakongo wenyewe wenye mpira wao.
Bana.
Huyu bwana akirudi kijijini kwake hivi ndo anaenda kugusagusa bwana.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Tuko pamoja kaka.
Jamani, mpira huu hapa.
Umepewa na kipenga cha mwisho. Bana, hongera sana bwana.
Kipenga cha mwisho. Asante sana bwana. Kwa hiyo mpira unakuja Masasi.
Sawa.
Shughuli imeisha.
Bana wataenda usipowapelekea watakuja kukunania. Sisi tunawapa mubashara kabisa.
Shauri zako bwana.
Jamani, mzigo mnauona huu? Asante sana bwana Kazi.
Sawa bwana, karibu bwana Edwin.
Bwana inshallah bwana.
Shukrani sana.
Kongole bwana Osman Kazi bwana.
Sasa umebakia huu hapa eh?
Umebakia uwe
Huu watujibu lile swali.
lile swali
Kwa nini goli la Prison limekataliwa?
limekataliwa. Bwana tukushukuru sana mtazamaji.
Hivi refa anamalizaje pambano?
Refa anamalizaje mpambano kivipi? Kwa kupuliza kipyenga?
Mimi najua kwa kupiga kura.
Puliza kipyenga bwana. Bwana asante sana mtazamaji, hadi wakati mwingine tena eh.